Unalenga kuzipa jitihada hizi kinga ya kikatiba na kisheria ili ufumbuzi wake uendelevu. Ni imani ya wengi kwamba utashi wa kisiasa wa kuwa na muungano madhubuti ndio uwe msingi mkuu wa mabadiliko haya na sio muundo wa serikali ya tatu ambao ni dhahiri utaidhoofisha muungano uliopo. Namba mbili, maoni ya walio wengi yanazingatia kuwa wajibu wa kisheria wa mchakato huu kwa mujibu wa ibara ya 9 kifungu kidogo cha pili ni kuendeleza kulinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, to promote and safeguard the United Republic of Tanzania. Muundo unaopendekeza utazaa muungano dhaifu. Serikali ya Jamhuri itategemea mapato kutoka nchi washiriki na hivyo kuwa mzigo kwa wananchi. Itaunda urasimu wenye gharama kubwa bila ya kuwa na wajibu wa kushughulikia masuala yao ya kimaendeleo ya kila siku, kwani kwa mjibu wa rasimu masuala haya yameachwa kwa nchi washiriki. Kwa ufupi, ni serikali itakayoelea, itakuwa mbali na wananchi, tegemezi na yenye gharama kubwa za uendeshaji. Kwa mfano, wakati wa makadirio ya matumizi kwenye mambo ya muungano yaliyoainishwa na rasimu hii ni kiasi cha trilioni 3.3. Makusanyo ya ushuru bidhaa ambayo ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya mapato yanayokusudiwa kuendesha muungano wa mfumo wa rasimu kwa mwaka 2012 na 13 yalikuwa kiasi cha shilingi trilioni 1.3. Tayari hii ni nakisi inayopaswa kubebwa na nchi washiriki ambao nao wanategemea chanzo hicho hicho. Namba tatu, muungano uliopo umetokana na udugu wa damu. Hati ya muungano ilikuja kuimarisha uhusiano huu wa kihistoria na pia kuyaenzi mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo yalilenga kuleta heshima, uhuru, usawa na usawa wa Zanzibar. Muundo wa serikali tatu unaopendekezwa utafufua hisia za kibaguzi ambazo ndani ya muundo wa sasa hazina nafasi. Mwalimu Nyerere katika hotuba na maandishi yake alionya mapema sana kwamba nje ya muungano hakuna Zanzibari, kuna wao wa Pemba, sisi wa Unguja. Dhambi hii haitaacha kuitafuna Tanganyika ambayo ina makabila mengi. Walio wengi wanaamini kwamba muundo wa serikali tatu utajenga mazingira ya kulisambaratisha taifa. Unaweza ukasoma inayoendelea. Namba 4, kwa mnasaba huu muundo wa serikali mbili ndio ulioafikiwa na wajumbe walio wengi kuwa unalifaa taifa letu kwa kuzingatia maslahi ya kiuchumi, ya kijamii, kisiasa, kiusalama na ya wananchi wa pande zote mbili. Ibara namba 61, vyombo vya utendaji vya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili za wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Ilipendekezwa ibara hii ifutwe kwa kuzingatia kwamba maudhui yake yamebebwa na ibara ya 60. Ibara namba 62, mamlaka ya serikali ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Ilipendekezwa ibara hii irekebishwe kwa kusomeka kama ifuatavyo. Maneno ya pembeni yasomeke: mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo ya Muungano. Sababu, mapendekezo yanayotolewa kwenye ibara hii yanalenga kubainisha vizuri zaidi mamlaka ya serikali ya muungano kwa mambo ya muungano na kuondoa mkanganyiko wa kiutendaji. Hii ni hatua muhimu ya kutatua kero iliyoelezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba kwamba Tanzania bara imevaa koti la muungano. Ibara yenyewe inapendekezwa irekebishwe na kusomeka kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na mamlaka ya utekelezaji katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo yote yaliyoorodheshwa kuwa mambo ya muungano.
Bila kifungu namba 62 kifungu cha pili, bila ya kuathiri masharti ya ibara hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano maalum baina ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mjibu wa makubaliano hayo. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za mapendekezo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, katiba ibainishe wazi mambo yaliyo chini ya mamlaka ya serikali ya Zanzibar ambayo yatatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar bila ya kuingiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Pili, endapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakubaliana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano watu wa Tanzania kwamba narudia. Endapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakubaliana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba itekeleze baadhi ya shughuli zake, basi hiyo itakuwa ni kwa swala hilo tu lililoafikiwa na pande hizo mbili za muungano. Tatu, endapo makubaliano ya pande zote mbili yatafikiwa, basi Serikali ya Muungano iwe na uwezo wa kutekeleza masuala ya mapendekezo ya maendeleo yaliyo ihusu Zanzibar ili kuleta uwiano mzuri wa maendeleo hasa ya kiuchumi kwa pande zote mbili za muungano. Ibara ya 63 mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikubaliwa na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo imependekezwa ibaki kama ilivyo. Ibara namba 64 nchi washiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili za wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo inapendekezwa ifutwe na iandikwe upya kama ifuatavyo. Maelezo ya pembeni yasomeke: mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo yasiyo ya muungano. Ibara yenyewe inapendekeza isomeke kama ifuatavyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka a kwa mambo yote yasiyo ya muungano yanayoihusu Tanzania bara na kwa mambo yote yasiyo ya muungano yaliyokubalika kutekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano maalum na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha mahusiano au ushirikiano wa jumuiya ya taasisi yoyote ya kikanda au ya kimataifa. Na wakati wa utekelezaji wa majukumu yake chini ya ibara hii, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaweza kuomba ushirikiano kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kufanikisha uhusiano na jumuiya au taasisi ya kimataifa au kikanda, na Serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kutoa ushirikiano huo kwa namna itakavyohitajika. Kifungu cha pili, Bunge litatunga sheria itakayoainisha pamoja na mambo mengine utaratibu wa namna ya utekelezaji bora wa masharti ya ibara hii. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za mapendekezo hayo ni kuweka msingi wa kisheria utakaofafanua na kuongoza utekelezaji wa masharti ya ibara hii kwa maridhiano na ushirikiano kutoka pande zote mbili za Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuweka utaratibu mzuri zaidi wa kutekeleza mambo ya muungano kwa upande zote mbili za muungano kwa namna ambayo mipaka ya mamlaka zote ipo wazi kikatiba na kisheria kwa mjibu wa masharti ya ibara ya 62 kifungu kidogo cha pili. Sababu, kuweka kwa ufasaha mamlaka ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo yasiyo ya muungano ili kujua vizuri mipaka yake. Hii ni sehemu ya kukabiliana na changamoto za muungano pale ambapo mipaka ya mamlaka ya serikali ya muungano haionekani vyema na hivyo kutoa taswira kwamba Tanzania bara imevaa koti la muungano. Sura ya 65, mamlaka ya nchi washiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili za wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo imependekezwa ibara ndogo ya kwanza kifungu cha pili na cha tatu zifutwe, ibara ndogo ya nne Zifutwe na ibara ndogo ya 4 iwe ibara ndogo ya pili na kusomeka kama ifuatavyo. Maneno ya pembeni yasomeke: Mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ibara zenyewe zisomeke. 61 1. Bila kuathiri mipaka iliyowekwa na katiba hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na mamlaka na haki zote juu ya mambo yasiyo ya muungano na katika utekelezaji wa mamlaka hiyo na katika utekelezaji wa mamlaka hiyo. A, itakuwa na uwezo na uhuru wa mapendekezo haya yanalenga. Nitasoma kifungu cha 66 naona nimekosea, 18 imekuwa, lakini hebu kwa kuwa unayo nani na haya yote yanachukuliwa kama answer ilivyo, naomba tuendelee. Ibara ya 66, mahusiano kati ya nchi washiriki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo imependekezwa irekebishwe na isomeke kama ifuatavyo. Maneno ya pembeni: mahusiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Idara yenyewe isomeke. Kifungu cha kwanza, wakati wa kutekeleza majukumu yao katika maeneo mbalimbali, pande mbili za muungano zitazingatia misingi ya ushirikiano na kushauriana kwa lengo la kukuza na kulinda maslahi ya taifa na maendeleo ya wananchi. Kifungu namba 2, utekelezaji wa utendaji wa serikali au chombo chochote cha serikali utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano, nia utendaji wa serikali au chombo chochote cha serikali utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano, nia, umuhimu na azima ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Sababu: kuwezesha Zanzibar kuanzisha uhusiano wa kimataifa na kimataifa wa kikanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi yake ya kiuchumi na kimaendeleo. Pili, kutumia mamlaka haya ya Zanzibar kuimarisha umoja wa kitaifa. Kifungu namba 67. Mawaziri wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili ya wajumbe kutoka wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo inapendekezwa ifutwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara zijazo na ndani ya mfumo wa serikali mbili unapendekezwa na walio wengi, chombo kilichopo hivi sasa kinachoratibu shughuli za muungano kitaundwa rasmi kikatiba na kuwekewa sheria itakayokisimamia ili kuondoa urasimu na ucheleweshaji wa maamuzi kama ilivyo sasa. Hii ni njia mojawapo ya kuondosha changamoto za muungano zilizopo kwa sasa na kushughulikia kero zozote zitakazojitokeza haraka na kwa ukamilifu. Kifungu namba 68. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili za wajumbe wote kutoka bara, kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo imependekezwa ifutwe na iandikwe upya kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi kupitia uchaguzi wa kidemokrasia utakaoendeshwa na kusimamiwa na vyombo vitakavyopewa mamlaka na katiba hii na katiba ya Zanzibar kwa kadri itakavyokuwa. Kifungu namba 2, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mamlaka zao kwa mujibu wa katiba hii au katiba ya Zanzibar zitawajibika kustawisha mamlaka ya wananchi kwa kutangua madaraka, kwa kung'atua madaraka kwa serikali za mitaa zitakazoanzishwa katika pande zote za muungano kwa mujibu wa sheria. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za kupendekeza haya ni kuweka msingi wa mamlaka ya serikali kuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia na kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba serikali zote mbili zinang'atua madaraka kwa wananchi kwa mujibu wa sheria. Kwa kuwa serikali za mitaa ndio kiungo kati ya wananchi na serikali kuu, misingi ya uanzishwaji wake itakuwa imewekwa kikatiba na kisheria.
Ibara namba 69, wajibu wa kulinda muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na theluthi mbili za wajumbe kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo imependekezwa ibara hii ndogo ya kwanza na ya tatu zifutwe na ziandikwe upya kama ifuatavyo. Kifungu cha kwanza, bila ya kuathiri masharti ya katiba hii, viongozi wakuu wenye mamlaka ya utendaji katika Jamhuri ya Muungano waliotajwa katika ibara ndogo ya tatu watawajibika kila mmoja wao katika kutekeleza mamlaka waliopewa kwa mujibu wa katiba hii na katiba ya Zanzibar, kuhakikisha kuwa wanalinda, wanaimarisha na kudumisha muungano. Namba tatu, viongozi wakuu wanaohusika na ibara hii ni A. Rais wa Jamhuri ya Muungano. B. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano. C. Rais wa Zanzibar na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo hayo ni kuweka msingi kwamba viongozi wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa Jamhuri ya Muungano na viongozi wa Zanzibar wawe na wajibu ulioainishwa wazi kulingana na muungano kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar. Hayo ndio yalikuwa mapendekezo ya walio wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kanuni inavyonitaka na kwenda kusoma sasa maoni ya walio wachache. Sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wachache walikuwa na maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza, sehemu ya kwanza ya rasimu ya katiba iliyohusu jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa. Ibara ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini irekebishwe katika ibara ndogo ya kwanza na kuongeza ibara ndogo ya nne kusomeka kama ifuatavyo. Moja, Shirikisho la Jamhuri ya Tanzania ni shirikisho ambalo limetokana na muundo wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanasema sababu za kufanya mapendekezo ni kwamba muungano wa Tanzania umetokana na jamhuri mbili kuungana kwa hiari. Jina la awali lililotajwa katika mkataba wa muungano lilikuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili baadaye mwezi Oktoba mwaka 1964 lilibadilishwa na kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia mifano ya nchi nyingine zilizoungana, jina la muungano huweka bayana kwamba zilizoungana ni nchi zaidi ya moja au ni jamhuri zaidi ya moja. Kwa mfano, muungano wa Amerika, United States of America, muungano wa Jamhuri ya Kisoshalisti za Kisovieti, Union of Soviet Socialist Republics, USSR. Hivyo ili kuondoa dhana kwamba muungano wa jamhuri zetu mbili umeunda nchi moja na kuzifuta nchi zetu mbili, katiba mpya inapaswa kuweka jina linalotambua msingi huo na historia hiyo. Ndiyo maana jina jipya linapendekezwa liitwe shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanasema tena sababu nyingine ya kupendekeza marekebisho hayo ni kwamba uchambuzi wa kisiasa na kitaaluma wa hati yenyewe ya makubaliano ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar kimsingi uliweka matakwa ya kuanzisha muungano wa shirikisho. Profesa Issa Shivji katika kitabu chake Tanzania The Legal Foundation of Union cha mwaka 1960 anasisitiza kwamba makubaliano ya muungano yalitengeneza msingi wa kuwa na katiba ya shirikisho, kwani yalikuwa na sifa zote kuu zinazohitajika kwa nchi kuwa na muundo wa shirikisho. Shivji anasema msingi wa shirikisho ndio wenye nguvu na makubaliano ya muungano yanaweza kutafsiriwa kwa usahihi kama katiba ya shirikisho. Anaendelea zaidi kusema, kwa vyovyote vile ni wazi kwamba makubaliano ya muungano sio kitabu cha muungano, sio katiba ya muungano, unitary constitution. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo wa Profesa Shivji ndio umekuwa msimamo wa wanataaluma wengi kwa miaka mingi, miongoni mwao ni pamoja na L. Seaton na Maliti katika kitabu chao cha Tanzania Treaty Practice cha mwaka 1973. Hata mwanasheria mkuu wa Zanzibar Wakati ambapo makubaliano ya muungano yanasainiwa, Wolfgang Dourado anadai katika mada yake The Consolidation of the Union, a Basic Reappraisal kuwa makubaliano ya muungano hayakutegemea dola ya muungano, unitary state, bali yalitengeneza shirikisho la kweli. Wanataaluma wengi waliosisitiza msimamo huu ni pamoja na Profesa Srivastava katika mada yake ya mwaka 1984 The Constitution of the United Republic of Tanzania 1977, Some Salient Features, Some Riddles, na Profesa Palamagamba Kabudi na Profesa Palamagamba Kabudi katika International Law Examination of the Union of Tanganyika and Zanzibar, a Federal or a Unitary State mwaka 1986. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Sheikh Aboud Jumbe katika kitabu chake cha Partnership anathibitisha kwamba ibara ya mkataba wa muungano ziliweka bayana mfumo ambao serikali kuu na serikali ya shiriki katika muungano kuwa ni nguvu zinazoendana, yaani mfumo wa shirikisho ambao kuna mgawanyiko wa mahakama, baraza la kutunga sheria na rais, baina ya serikali kuu na serikali mbili au zaidi, na kila serikali ikiwa na nguvu kamili ndani ya mamlaka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanasema la muhimu zaidi ni kwamba kuwa na muungano wa mfumo wa shirikisho kutaondoa utata uliodumu katika kipindi chote cha maisha ya muungano tangu ulipoasisiwa mnamo mwaka 1964. Utata huo katika vipindi tofauti ulipelekea muungano wetu kuingia majaribuni na kuyumbisha kwa kiasi kikubwa. Mfano ulio wazi kudhihirisha utata uliopo katika muundo wa sasa wa serikali mbili na kwa jinsi gani ulipelekea kutokea kwa mgogoro wa kisiasa baina ya pande mbili za muungano ni tukio la mwaka 1984 lililopelekea makamu mwenyekiti wa CCM, makamu wa rais wa Zanzibar, rais wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi na wasaidizi wake wa karibu toka Zanzibar kuvuliwa nyadhifa zao za uongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma baada ya kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya kisiasa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanaendelea kusema katika kueleza utata uliopo katika muundo wa muungano, Mwalimu Nyerere katika mkutano maalum wa halmashauri kuu ya CCM uliofanyika Dodoma kati ya tarehe 24 mpaka 30 Januari mwaka 84 ilitamka kuwa muungano wa Tanzania ukiangalia kwa jicho la Zanzibar ni wa shirikisho, lakini ukiangalia kutoka upande wa Tanzania bara ni serikali moja. Mwalimu alikuwa akimjibu Sheikh Aboud Jumbe aliyesema kwamba muungano wa Tanzania umeundwa kwa shirikisho, yani federation, na sio serikali moja, unitary state. Kwa sababu hiyo, pendekezo hili la kuwa muungano wa shirikisho litaondoa utata wa aina na muundo wa muungano ambao umesababisha kuvunjwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano na serikali zote mbili kadha kwa wa kadha. Ibara ndogo ya 4 itasomeka: nchi nyingine yoyote ya Afrika itaweza kujiunga na shirikisho hili ili mradi tu inakubaliana na masharti ya katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaendelea kusema sababu za kufanya mapendekezo hayo ni kwamba mkataba wa muungano umeweka wazi katika utangulizi wake kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni hatua ya mwanzo tu kuendelea umoja huo. Tafsiri yake ndio hiyo. Hivyo ni muhimu basi msingi huu ukazingatiwa katika katiba mpya kwa kuweka ibara ndogo ya kwanza kifungu cha 4 inayotoa fursa kwa nchi nyingi ya Afrika kuwa na uwezo wa kujiunga na shirikisho ili mradi tu ifuate na kukubalia masharti ya kikatiba. Ibara namba 2, eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanasema katika ibara hii maoni ya walio katika ibara hii maneno walio chache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini iongezwe ibara ndogo ya pili na kusomeka kama ifuatavyo.
Isipokuwa kwamba mipaka hiyo ni kama ilivyoainishwa na katiba ya nchi washirika kabla ya siku ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, anaendelea kusema sababu ya mapendekezo hayo ni kwamba itamkwe wazi eneo la shirikisho la Muungano wa Jamhuri za Tanzania ni eneo la Tanganyika ikijumuisha na sehemu yake ya bahari na eneo lote la Zanzibar ikijumuisha na sehemu zote za bahari. Mbali na kutaja eneo la shirikisho, katiba mpya ni lazima itamke bayana na kwa uwazi kabisa na kutambua na kuheshimu mipaka ya nchi washiriki Zanzibar na Tanganyika kama ilivyokuwa kabla ya siku ya Muungano wa tarehe 26 Aprili 1964. Hii ni muhimu katika kuheshimu mamlaka ya nchi washiriki katika kusimamia mambo yasiyo ya muungano katika maeneo yao. Baada ya hapo, katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika itakayotungwa baada ya kupata katiba mpya ya muungano, kila mmoja aweke wazi mipaka yake. Jambo zuri ni kwamba wakati zinaungana, Zanzibar na Tanganyika zilikuwa tayari ni nchi zenye mamlaka kamili zikiwa ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, na hivyo kila mmoja alikuwa na mipaka yake inayoeleweka. Katiba na sheria za nchi mbili hizi ziliweka bayana mipaka hiyo, na mipaka hiyo ilitambuliwa rasmi chini ya sheria za kimataifa. Sehemu ya pili, mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wachache walikuwa na maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza na sehemu ya pili ya rasimu ya katiba inayohusu mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba. Ibara namba 9, ukuu na utii wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini iongezwe maneno katika ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya nne kama ifuatavyo. Ibara ndogo ya kwanza yaongeze maneno kwa kadiri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano, na kwa hiyo itasomeka: katiba hii ni sheria kuu katika Jamhuri ya Muungano kwa kuzingatia masharti ya kikatiba ya katiba hii kwa kadri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema sababu ya mapendekezo hayo ni kwamba ibara hii inapaswa itamke wazi kwamba ukuu wa katiba hii utahusika na mambo ya muungano tu kama ilivyo kwenye nyongeza ya katiba. Ibara ndogo ya nne yaongezwe maneno kwa kadiri utakavyokuwa unahusu utekelezaji wa mambo ya muungano kama yalivyoorodheshwa kwenye nyongeza ya katiba hii, na kwa hiyo itasomeka: sheria yoyote, mila, desturi au uamuzi wowote wa chombo cha dola, ofisa wa serikali au mtu binafsi ni sharti afuate na kuendana na masharti yaliyomo kwenye katiba hii, na kwamba sheria, mila, desturi au uamuzi wowote ambao hautauiana au kwenda sambamba na masharti ya katiba hii utakuwa batili kwa kadri utakavyokuwa unahusu utekelezaji wa mambo ya muungano kama yalivyoorodheshwa kwenye nyongeza ya katiba hii. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya kufanya mapendekezo ni kwamba ibara namba 8 kifungu kidogo cha 3 isipobainisha wazi kwamba sheria, mila, desturi au uamuzi unaokusudiwa ni kuhusiana na mambo ya muungano tu, utekelezaji wake unaweza ukaja ukaleta mtafaruku, hasa ikizingatiwa sehemu ya mfumo wa sheria wa nchi mshirika mmoja. Zanzibar inatambua sheria ya Kiislamu katika mambo ya kifamilia. Mfumo huo umewekewa mahakama ya kadhi ambayo uwezo wake unatambulika ndani ya katiba ya Zanzibar na Tanzania bara ambayo uwezo wake hautambuliki na katiba. Sura ya 6, muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache, baada ya maelezo hayo, naomba niwaelimishe maoni ya wajumbe walio wachache kuhusu sura ya 6 inayohusu muundo wa Jamhuri ya Muungano kama ifuatavyo. Ibara ya 60, muundo wa Jamhuri ya Muungano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya wachache yanapendekeza ibara hii ibaki kama ilivyo, lakini ibara ndogo ya kwanza ifanyiwe marekebisho kwa kuondoa maneno Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweka maneno Shirikisho la Jamhuri za Tanzania. Hivyo itasomeka kama ifuatavyo: Shirikisho la Jamhuri za Tanzania litakuwa na muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni A, serikali ya Jamhuri ya Muungano, B, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika. Sababu wanasema sababu za kuweka mapendekezo hayo ni kuweka bayana kwamba muungano huu ni wa jamhuri mbili ambazo ni Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa msingi huo basi, katika sura hii na katika sehemu zote za katiba, kila ilipotajwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iandikwe Shirikisho la Jamhuri ya Tanzania. Mbili, muundo wa serikali tatu unapendekezwa kutokana na sababu zinazotokana na hati za makubaliano ya Muungano, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwelekeo wa kuongezeka kwa kero za muungano ambazo nyingi ni nzito na hazikuwahi kupatiwa ufumbuzi. Tatu, uendeshaji wa halisi wa shughuli za kisiasa na kiuchumi hapa Tanzania hazitoi fursa sawa kwa pande mbili za muungano, na hivyo matatizo na malalamiko ya Zanzibar kama ilivyoelezwa na Tume ya Warioba kushindwa kupatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaendelea kusema miongoni mwa kero ya muungano kwa upande wa Zanzibar ambayo ni nzito na ni vigumu kupatiwa ufumbuzi na muundo wa sasa wa serikali mbili ni kama ifuatavyo. Moja, ni kwamba serikali ya Tanganyika imevaa koti la serikali ya muungano ambao linaisaidia Tanganyika zaidi kuliko Zanzibar. Taswira hiyo imeifanya Tanganyika kuwa ndio Tanzania na Watanganyika ndio wamekuwa Watanzania na Wazanzibari wamebaki kuwa Wazanzibari. Hali hii ya kuwa na muungano wa serikali mbili umeifanya serikali ya muungano kwa kiwango kikubwa kushughulikia zaidi mambo ya Tanzania bara, hasa mambo ya maendeleo. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, serikali ya muungano ina mamlaka ya kusimamia mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Kwa misingi huo, serikali ya muungano inashughulikia sana mambo ya kilimo, elimu, afya, maji, nishati na madini, ujenzi, uchukuzi, maliasili na utalii na mengine ya Tanzania bara ambayo sio mambo ya muungano. Taarifa zinaonesha kwamba wakati wa kikao cha bajeti, Bunge la Muungano hutenga siku mbili au tatu za majadiliano kwa wizara zinazosimamia mambo haya ya Tanzania bara, wakati mambo ya muungano kama vile ulinzi, mambo ya nje na mambo ya ndani hutengewa siku moja au nusu siku. Sheria nyingi zinatungwa na bunge zinahusu mambo ya Tanzania bara. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo pia yanahusu Tanzania bara, na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara. Katika mambo yasiyo ya muungano ndani ya bunge, mambo haya yanasimamiwa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye kiuhalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar, na huwa afanyi ziara Zanzibar kukagua shughuli za maendeleo. Hali hii ndiyo imefanya Tanganyika kuonekana imevaa koti la muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaendelea kusema hata rais wa jamhuri afanyi ziara za kukagua miradi ya maendeleo na kutoa ahadi kwa upande wa Zanzibar. Sura ya serikali ya muungano inaonyesha kuegemea zaidi upande wa Tanzania bara. Kati ya wizara 24 ni wizara mbili tu ndizo zinazoshughulikia mambo ya muungano pekee. Wizara 10 zinashughulikia mambo ya Tanzania bara na wizara 12 zinashughulikia mambo ya mchanganyiko, ambayo mengi ya mambo hayo yanahusu Tanzania bara kwenye utawala. Viongozi wakuu wengi wa wizara wanatoka Tanzania bara. Hivi sasa ni katibu mkuu mmoja tu ndiye anayetoka Zanzibar. Hali hii inatokana na ukweli kwamba serikali ya muungano inashughulikia zaidi mambo yasiyo ya muungano na ndiyo imefanya Tanganyika kuonekana imevaa koti la muungano.
Ni dhahiri hakuna njia ya kubadili hali hii kwa sababu serikali ya muungano haina mamlaka ya kutosha juu ya mambo ya maendeleo kwa upande wa Zanzibar. Mawaziri wa serikali kwa ujumla wanalazimika kupanga maendeleo na kutafuta rasilimali kwa ajili ya Tanzania bara kuliko Zanzibar. Zanzibar hufanya mipango yake ya maendeleo, lakini ili kupata rasilimali kama mikopo na misaada ni lazima serikali ya Zanzibar ipitie serikali ya muungano, jambo ambalo utekelezaji wake umesababisha matatizo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanaendelea kusema hivi sasa imekuwa ni kawaida kwa mawaziri wa Zanzibar kusikika wakilalamika wakati wa vikao vya Baraza la Wawakilishi kwamba wanapata vikwazo vingi wanapojaribu kuwasiliana na wenzao wa Jamhuri ya Muungano ili kuona kwa njia gani na Zanzibar inashirikishwa katika swala la kuomba misaada na mikopo kwa shughuli za maendeleo ya Zanzibar. Ni dhahiri mfumo wa serikali mbili hawezi kulitatua tatizo hili la koti. Hivyo mfumo wa serikali tatu kwa kiasi kikubwa utaweza kutatua tatizo hili, kwani serikali washiriki zitapata kufanya shughuli zake za maendeleo kwa uhuru na serikali shiriki itafanya mipango yake kwa kufanikisha masuala ya misaada na mikopo ya nchi washiriki kwa usawa na haki. Namba mbili, mambo ya muungano yamekuwa yakizidi kuongezeka na hivyo kuathiri uhuru wa Zanzibar, autonomy, na kufikisha hadi hadhi ya Wazanzibar, identity. Namba tatu, kuvunjwa kwa makubaliano ya hati ya muungano kwa kuficha sura ya Tanganyika katika muundo wa serikali ya muungano. Namba nne, kutokuwepo kwa uwazi wa mapato na matumizi ya fedha za serikali ya muungano. Tano, kutokuanzishwa kwa akaunti ya fedha ya pamoja. Sita, kuwepo kwa mkanganyiko wa ugawaji wa mapato na jinsi ya kuchangia gharama za uendeshaji wa shughuli za muungano baina ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar. Saba, kuwepo kwa chumi mbili tofauti zinazoshindana katika nchi moja. Zanzibar kutoshirikishwa kikamilifu na serikali ya Jamhuri ya Muungano katika masuala ya kupata misaada na mikopo kutoka nje ya nchi. Namba tisa, Zanzibar kulalamika kuwa kuna baadhi ya mambo yamefanywa kuwa ya muungano kupitia kutungwa kwa sheria na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mambo yasiyo ya muungano, na baada ya hapo mambo haya kupata hadhi ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanaendelea kusema kwa upande wa Tanzania bara nako kuna kero nyingi ambazo kwa tathmini ya wengi na hata ripoti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba bado dakika.
Endelea mheshimiwa mpaka mwisho.
Okay. Narudia, wachache wanasema kwa upande wa Tanzania bara nako kuna kero nyingi ambazo kwa tathmini ya wengi na hata ripoti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba inaonyesha ufumbuzi wake ni vigumu kupatikana katika mfumo wa sasa na serikali wa serikali mbili. Miongoni mwa kero hizo ni kama ifuatavyo. Moja, Zanzibar imekuwa nchi huru, ina bendera yake, ina wimbo wake wa taifa, ina serikali yake, imebadili katiba yake ili kujitambua kuwa ni nchi. Muundo wa muungano uliopo umepoteza utambulisho wa kihistoria wa Tanganyika na fursa za watu wa Tanganyika kutetea maslahi yao ndani ya muungano. Tatu, wananchi wa Tanzania bara kutokuwa na haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, wakati wenzao wa upande wa Zanzibar wana haki ya kumiliki ardhi bara. Namba nne, wabunge wa Zanzibar huchangia mijadala kwa mambo yasiyo ya muungano na ambayo kwa uhakika wake ni mambo ya Tanganyika, na kwamba wabunge wa Tanganyika hawana nafasi ya kuchangia katika Baraza la Wawakilishi kwa mambo yasiyo ya muungano yanayohusu Zanzibar. Namba tano, kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar mwaka 1985, Watanzania ambao ni Watanzania wa bara hutakiwa kutimiza sifa maalum ili kuweza kupata haki za kiraia huko Zanzibar. Ihali Mzanzibari huweza kupata haki ya kiraia wakati wowote na popote katika ardhi ya Tanganyika. Haki hizo za kiraia ni pamoja na kugombea uongozi na kupiga kura. Namba saba, Zanzibar imebadili masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano Ambayo inasema sheria ya muungano zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano zitumike sehemu zote za Muungano. Badala yake katiba ya Zanzibar inaelekeza kuwa ili sheria itumike Zanzibar ni sharti ipelekwe mbele ya Baraza la Wawakilishi. Maana yake ni kuwa katiba ya Zanzibar ipo juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Namba 7, Zanzibar imetunga sheria kuhusu fedha ambalo ni swala lililo kwenye madaraka ya Muungano. Namba 8, Zanzibar imetunga katiba ambayo imechukua madaraka ya rais yaliyomo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano yanayoeleza kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano ana madaraka ya kugawa nchi katika maeneo ya kiutawala. Mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 yameitambua Zanzibar kuwa ni nchi na yanampatia mamlaka rais wa Zanzibar kuigawa nchi katika maeneo ya kiutawala. Namba 9, katiba ya Zanzibar inaeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi mbili, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza kwamba Tanzania ni nchi moja. Mambo haya yote yameleta mgongano wa kikatiba na taarifa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba imebainisha kwamba kwa hali iliyopo Zanzibar haitakuwa rahisi kubadili katiba ya Zanzibar, kuifanya Zanzibar kuonekana kuwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano badala ya kuwa na sura ya nchi. Mabadiliko ya aina hiyo yatahitaji kura ya maoni kama katiba ya Zanzibar inavyoeleza. Hivyo wanasema ni dhahiri kwamba uwezekano wa kufanya mabadiliko kwenye katiba ya Zanzibar ili Zanzibar iwe sehemu ya nchi moja badala ya kuwa nchi ni madogo sana. Njia nzuri ya mwafaka wa kulipatia ufumbuzi tatizo hili ni kuelekea katika mfumo wa serikali tatu kama ambavyo imekuwa ikishauriwa na tume ya maalum tofauti tofauti hapo kabla. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huu ndio uamuzi wa Watanzania wengi kwa mujibu wa takwimu za Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanasema ile hoja kwamba muungano wa serikali tatu utaongeza gharama za matumizi na mzigo huo. Niendelee. Ile hoja ya kwamba muungano wa serikali tatu unaongeza gharama za matumizi na mizigo huo utabebwa na serikali ya Tanganyika hauna mshiko, kwa sababu vyanzo vya sasa vya mapato vya kuendeshea mambo ya muungano vinaendelea kugharimia matumizi ya muungano hata katika mfumo wa serikali tatu. Ni dhahiri hata sasa upande wa Tanganyika ndio unaogharimia kiwango kikubwa cha matumizi ya muungano. Hali hii inatokana na ukweli kwamba upande wa Tanganyika ndio wenye mahitaji makubwa ya huduma za muungano kama vile ulinzi wa kijeshi, polisi, usalama, mambo ya ndani na mambo ya nje. Mahitaji hayo yanatokana na ukubwa wa eneo la Tanganyika na idadi ya watu walioko Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanaendelea kusema haiwezekani leo iseme Tanganyika ndio inagharimia zaidi Wizara ya Muungano katika mfumo wa serikali mbili, halafu kesho tukitaka mfumo wa serikali tatu Tanganyika hiyo hiyo inadai kukataa kubeba gharama zaidi. Hapo inabidi tujiulize, kulikoni kwenye serikali mbili wanakubali kubeba ila kwenye serikali tatu wanakataa? Au kuna namna ambayo Tanganyika inafaidika kimapato katika mfumo huu wa serikali mbili kwa mgongo wa muungano bila Zanzibar kupata sehemu yao? Mheshimiwa Mwenyekiti, walio wachache wanaendelea kusema hali hii ya kutumia hoja ya gharama ni sawa ya kutumia gharama ya hoja ya gharama ni sawa na hadithi ya mtu aliyevumiliwa deni na mwenzake kwa sababu kawekeza mbuzi wake wa maziwa kwa anayemdai, lakini anapojaribu kuomba apewe mbuzi wake anaambiwa kama unachukua mbuzi wako basi leo itabidi ulipe deni lote. Hoja ya leo kwamba serikali tatu itapeleka Tanganyika kubeba gharama zaidi ni ushahidi tosha kwamba kuna namna Tanganyika inayonyonya Zanzibar katika mfumo huu wa serikali mbili kwa kutumia mbuzi wa maziwa wa Zanzibar aliyemweka kwa Tanganyika kulipia koti la muungano, kupitia koti la muungano. Ibara ya 62, mamlaka ya serikali ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii Maoni yaliyo wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini wafanyike marekebisho katika ibara ndogo ya tatu na kusomeka kama ifuatavyo. 62(3). Bila kuathiri au kukiuka masharti ya ibara hii, serikali ya shirikisho, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika zinaweza kushirikiana na kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka yao kwa mujibu wa masharti ya makubaliano ya kimkataba baina yao, na pia kuanzisha taasisi au asasi yenye maslahi ya pamoja. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema sababu ya kufanya mapendekezo haya ni kwamba serikali hizi zinaweza kukubaliana kushirikiana, lakini ushirikiano kwa pande zote mbili, yani two way. Serikali washirika zinaweza kukubaliana kushirikiana na kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, na vile vile zinaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya serikali ya shirikisho kwa makubaliano maalum. Namna ilivyoelezwa katika ibara hii, inapasa fursa serikali ya shirikisho kujiingiza katika mambo yasiyo ya muungano. Ibara namba 67. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya wajumbe walio wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, isipokuwa yafanyike marekebisho katika kila linapotajwa neno waziri mkazi lisomeke waziri anayeshughulikia muungano. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za mapendekezo haya ni kwamba neno waziri mkazi halileti taswira nzuri na pia halieleweki vyema. Kimsingi, waziri mkazi anapaswa kuitwa kwa dhamana yake ambaye ni waziri wa Zanzibar anayeshughulikia mambo ya muungano, na hivyo hivyo kwa upande wa Tanganyika, waziri wa Tanganyika anayeshughulikia mambo ya muungano. Ibara 68, mamlaka ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, isipokuwa ibara ndogo ya pili ifutwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za kufanya mapendekezo haya ni kwamba masuala ya kung'atua madaraka, devolution, kwa serikali ya mitaa hayahusu serikali ya shirikisho, kwani sio miongoni mwa mambo ya muungano. Hivyo hayapasi kuwemo kwenye katiba hii ya shirikisho. Yatashughulikiwa na katiba ya nchi washiriki kwa utaratibu ambao kila nchi itauweka. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inapenda kushukuru aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji Joseph Lusinde Warioba kwa kazi nzuri waliofanya ya kukusanya maoni ya wananchi na hatimaye kuandaa na kuwasilisha rasimu ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna pekee kabisa napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati namba 5 ambao wameweza kutoa maoni na michango.
Usiwataje kwa sababu muda wako umekwisha, wataingia tu kwenye Hansard.
Siwataji.
Umalizia tu, umalizie sasa.
Asante. Mheshimiwa, kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya namba 5 ambao wameweza kutoa maoni na michango ya mawazo yao mbalimbali katika kuboresha rasimu ya katiba hii. Naomba niwatambue na watambua kwa kusoma na mwenyekiti, naomba nishukuru sana wewe mwenyewe binafsi na waheshimiwa makamu mwenyekiti kwa kutupatia maelezo mbalimbali kwa kamati yake ambayo wakati wote yamefanikisha kazi za kamati. Aidha, napenda pia kuwashukuru kwa pongeza katibu wa bunge na naibu wake secretariat ya kamati yetu kwa kazi nzuri waliyofanya ya kuratibu shughuli za kamati hadi taarifa ikakamilika. Katika haya machache na yaliyo mengi, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Assumpta Mshama.
Naomba kutoa hoja.
Toa hoja. Basi nadhani inaeleweka. Sasa ni muda wa kumwita mwakilishi au mbunge ambaye anawakilisha yale ya wachache, na kwa kamati namba 5 ni Mheshimiwa David Kafulila. Unasema subiri kidogo. Kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Nimesimama kuomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni ya 52(8) ili kukuomba utumie mamlaka unayopewa na kanuni ya 85 fasili ya kwanza na fasili ya pili uweze kutengua kanuni na kubadili utaratibu wa namna ambavyo taarifa za kamati zinawasilishwa hapa kwa mujibu wa kanuni ya 33(2) ili yafuatayo yaweze kufanyika kwa sababu ambazo nitazitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayumkiniki mjumbe wa kamati ambaye ni mwenyekiti wa kamati kuja mbele ya bunge lako maalum na kusoma taarifa ya kamati ambamo ndani yake kuna maoni ya wachache ambayo kwa namna nyingine yanaweza yakawa sio maoni ya mwenyekiti wa kamati husika. Lakini pia kwa kile ambacho kimetokea mapema hapa bungeni kwamba baadhi ya wajumbe ambao walichangia katika maoni ya wachache kwenye kamati namba 2 waliamini kwamba mwenyekiti wa kamati alipokuwa akiwasilisha hakuwasilisha maoni yao kadri walivyokuwa wameyaandika. Hivyo kilichojitokeza ni kwamba mwenyekiti mwenyewe hakutendewa haki, kwa maana ya kwamba hakuamini kwamba anachotakiwa kukisoma ndicho ambacho akipata kukisoma kutokana na itikadi yake. Lakini pia wajumbe wameona kwamba walichokiandika sicho ambacho kilipaswa kusomwa kwa sababu wao walitaka wasome kisomo kitu kingine. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia mamlaka yako unayopewa na kanuni ya namba 85 fasili ya kwanza na ya pili, na kuomba utengue kanuni na utaratibu wa mjadala ubadilike ili ikiwezekana basi yale maoni ya wachache yaweze kutengewa muda maalum, na lakini pia mmojawapo wa watoa maoni ya wachache aje mbele ya bunge yasome yeye mwenyewe badala ya kuacha mwenyekiti wa kamati ayasome. Lakini pendekezo langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nikuombe jambo hili muweze kulitafakari kwa kina, kwa sababu mwenyekiti wa kamati haoni ripoti yote, kwa sababu sehemu ya ripoti inayosomwa mbele ya bunge maalum, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni yanayoandikwa na watu wengine ambayo haruhusiwi mwanakamati mwingine ambaye hahusiki na maoni ya wachache kutoa neno wala kuongeza neno. Kwa maana nyingine, kama maoni yale ya wachache hayamilikiwi na kamati nzima, hivyo haiyumkiniki kimantiki kuona kwamba mwenyekiti analazimika kuja kusoma maoni ambayo yeye mwenyewe hayaamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mwongozo wako katika hilo.
Asante sana Mheshimiwa Kigwangalla kwa hilo. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba yote haya tuliyajadili wakati tunapitisha kanuni, na haitakuwa sahihi sasa tena kurudia mle mle tulimopita. Na la pili, mwenyekiti wa bunge hili hana mamlaka ya kutengua kanuni. Mamlaka hayo yatazingatia pendekezo litakalopelekwa na mjumbe yeyote kwa kamati ya kanuni, ili mwenyekiti wa kamati ya kanuni aje atoe pendekezo la kubadili hayo. Kwa hiyo naona hapa tu vizuri tuendelee tu na utaratibu huu huu. Nitoe tahadhari tu kwamba ni kweli inaonekana kwamba walio wachache wanapata kama upendeleo, lakini jamani, tulikubaliana hivyo. Tulikubaliana hivyo. Na niseme tu kazi kubwa itakayofuata itakuwa ni mjadala wiki ijayo. Yote haya yanayosemwa hapa ni kama utangulizi wa mada zenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Kafulila, hebu endelea kufafanua yale ya wachache sasa. Unazo dakika 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni kushukuru kwa nafasi ya kuweza kufafanua maoni ya wachache ambayo yamejitokeza kwenye kamati namba 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati namba 5 kuna masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza hususani katika mjadala wa jina pamoja na idadi ya serikali au muundo wa serikali. Lakini kabla sijazungumza kuhusu jina na muundo wa serikali, ningependa nitoe maneno ya utangulizi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato wa katiba duniani kote huwa unahitaji kuaminiana.
Mwaka 2012 nikiwa Geneva na Spika Ban Ki-moon, katibu mkuu wa UN, alisema kitu kimoja ambacho sitomsahau, kwamba tatizo kubwa la nchi masikini duniani sio nakisi ya bajeti, bali nakisi ya imani, kwamba sio budget deficit but trust deficit. Namna mjadala ulivyokwenda unaashiria kabisa kwamba kuna kuto kuaminiana kati ya wanaounga mkono au wanaopendekeza mabadiliko ya kimfumo katika muundo na jina na wale ambao wanazuia mabadiliko ya kimfumo na muundo kuanzia kwenye jina na muundo wenyewe wa serikali. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri bunge lako tukufu likafahamu kwamba katika mjadala ilionekana kana kwamba wanaotaka serikali tatu, tunaunga mkono hoja ya serikali tatu ni kama vile tunaunga mkono hoja ya Warioba. Ningependa bunge lako tukufu lifahamu kwamba hoja ya serikali tatu sio hoja ya Warioba. Hoja ya serikali tatu kwenye kamati yetu tulisisitiza sio hoja ya Warioba, kwa sababu tume zote ambazo zimepata kuchunguza jambo hili kuhusu muundo wa muungano huu zote zilipendekeza serikali tatu. Lakini zaidi, maoni ya Warioba kwenye taarifa ile kama mwenyekiti yalionyesha wazi kwamba ofisi ya rais ambaye mkuu wa nchi ndio anayeiongoza ilipendekeza serikali tatu. Ofisi ya makamu wa rais ilipendekeza serikali tatu. Ofisi ya waziri mkuu ilipendekeza serikali tatu. Inatuia vigumu kuamini kwamba ndani ya siku chache mfumo mzima huu unaongoza dola umekwisha kubadilika na kutaka mbili. Inaleta mashaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye hoja ya jina, sisi wachache tulipendekeza kwamba jina la shirikisho ndio jina mwafaka kwa sababu misingi ya kuunganisha mataifa yote duniani, ema mnakwenda serikali moja au mnakwenda serikali ya shirikisho au mnakwenda serikali ya mkataba. Hiyo ndio mifumo. Sasa huu muundo tulionao wa sasa bado unashindwa kutafsirika kwamba ni muundo wa aina gani. Kwa lengo ni lengo jema. Kwa lengo letu ni lengo jema. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka serikali tatu. Hatutaki serikali tatu ambazo zinatafsiriwa kwamba ni dhana ya kulegeza au kuvunja muungano. Tunaotaka serikali tatu, tunataka serikali tatu katika namna ambayo ina strengthen muungano wenyewe. Kwa mfano, ukisoma maoni ya walio wengi wanasema kwamba serikali ya muungano itakuwa legelege kwa sababu itakosa nguvu za kutosha za kiuchumi na kwa sababu itategemea michango ya washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli inawezekana kabisa kwamba vyanzo vilivyopendekezwa havitoshi kuiendesha serikali ya muungano, lakini ndio sababu tunakutana bunge hapa ili kusudi tuboreshe pale ambapo panahitajika. Haiwezekani ripoti ya tume iletwe hiyo imekamilika kwa asilimia zote, kwa sababu ingekamilika kwa asilimia zote pasingekuwa na haja ya kukutana hapa. Miongoni mwa maeneo ambayo sisi wachache tulipendekeza ni vyanzo vya mapato, kwamba badala ya kutegemea huo ushuru na michango ya washirika ambao kwa namna moja ama nyingine inaweza ikapunguza nguvu ya serikali ya muungano, tukapendekeza kwamba kodi inayokusanywa custom, kodi inayokusanywa bandarini pale ambayo ni karibuni asilimia 40 ya kodi yote katika nchi, ambayo ni zaidi ya 3.6 trillion, iwe kodi ya serikali ya muungano na peke yake inatosha kuiendesha serikali ya muungano. Zikaibuka hoja tofauti kwamba tukisema kwamba kodi hiyo ambayo kimsingi kwa sehemu kubwa ni ya watu wa bara, inawezekanaje sisi watu wa bara ndio tuiendeshe serikali ya muungano? Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani kote miungano inavyokuwa hamwezi kuchangia sawasawa.
Lakini pia hata ukiangalia muundo wenyewe wa muungano kwa maana ya idadi ya watu, kwa maana ya ukubwa wa eneo lote la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kilomita za mraba 947,000. Zanzibar wana kama kilomita za mraba 2,600. Tafsiri yake ni kwamba eneo la Zanzibar ni kama 0.3 ya eneo lote la muungano. Haiwezekani wenye eneo la 0.3 wachangie sawasawa na nyie mwenye over 99%. Haiwezekani. Lakini pia serikali, eneo hili ambalo ni kubwa katika muundo wa muungano kwa maana ya Tanganyika, kuchangia sehemu kubwa au hata sehemu yote ya muungano sio kasoro, kwa sababu eneo kubwa la huo muungano ni Tanganyika ambayo tumesema kwamba ina zaidi ya asilimia 99 eneo la muungano. Na kwa mantiki nyingine hata hizo wizara za muungano, kwa maana wizara ya mambo ya ndani, kwa maana ya polisi.